Nafsi zetu juu ya mubadarati ila alkhairat, kuwa na pupa katika kuyaendea mambo ya kheri. Kwani ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, min alamati al-imani al-hayy, miongoni mwa alama, miongoni mwa mambo ambayo yanajulisha na kuthibitisha uhai wa imani ya mtu ni al-mubadaratu al-abdi ila al-khairat, ni mtu kuwa na haraka, kuwa na hima, kuwa na pupa, kuwa ni mwepesi katika kuyaendea mambo ya kheri. Lakini si hivyo tu, wayusabiqu ila taat, mtu kuwa na haraka katika kumtii Allah tabaraka wa taala, yani mambo ya utiifu mtu anakuwa ni mwepesi katika kuyaendea. Hili linajulisha uhai wa imani ya mtu. Lakini sambamba na hayo, mtu ambaye imani yake iko hai siku zote, la yuakhiru tauba, anapojiona amefanya madhambi, amemwasi Allah, amekosea, basi huwa hakawii kufanya tauba, hacheleweshi tauba na wala hacheleweshi kuyafanya yaliyokuwa mazuri ili kufuta maovu yake yaliyotangulia. Haya ni katika mambo yanayothibitisha uhai wa imani ya mtu, ikiwa na maana kwamba mtu aliyekuwa kinyume na mambo haya ni mzito katika kuyaendea mambo ya kheri, si mwepesi katika kukimbilia mambo ya kumtii Allah. Amefanya madhambi, anachelewa, anakawia kufanya toba, kumwomba msamaha Allah tabaraka wa taala. Hakika mtu huyu imani yake ina shaka kubwa sana kuwa inaelekea kufa. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, falidhalikum yaqulu subhanahu, ndio Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani tukufu katika surati Al-Baqara aya 148 anasema fastabiqul khairat, fanyeni haraka kuyaendea mambo ya kheri, kuweni wepesi katika kuyaendea mambo mazuri kuyafanya kwake. Hii ni amri ambayo Allah anatuamrisha, lakini anatuzindua mimi na wewe katika maisha yetu tuwe ni wepesi katika kuyaendea mambo mazuri. Lakini vile vile katika suratu Ali Imran aya 33 Allah tabaraka wa taala anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na fanyeni haraka kuendea msamaha wa Mola wenu, fanyeni haraka kuendea maghfira ya Mola wenu pale tu mnapoona mmekosea. Yaani wewe Muislamu unapohisi umefanya madhambi, Allah anakuelekeza, anakwambia fanya haraka, kuwa na pupa, kuwa ni mwepesi katika kukimbia ama kukimbilia msamaha wa Mola wako, ukamuombe msamaha Mola wako kutokana na madhambi uliyofanya. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, ndio ilikuwa kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairul khalqi, mbora wa viumbe, Nabiyuna Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alaihi. Ilikuwa ni kawaida yake yeye, alikuwa ni asra'un nasi ila alkhairat, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafanya haraka sana, ni wepesi na wana hima kubwa katika kuelekea mambo ya kheri. Hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake kwa ujumla, na mpaka ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuhadithu ashabahu, anawasimulia masahaba zake. Moja katika hadithi ambayo akhrajahu al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasimulia masahaba zake, lakini na mimi na wewe anatupa maelekezo. Anasema badiru bil a'mali sab'a, badiru bil a'mali sab'a, fanyeni haraka, kuweni na hima katika kuyaendea mambo mazuri, mambo mema mkayafanye, fanyeni haraka sana. Muislamu usiwe nyuma nyuma katika kuyafanya mambo mazuri.
Ukipata wasaa, kimbilia katika kumtii Mola wako, kufanya yale anayopenda na kuyaridhia Mola wako. Badiru bil a'mal, fanyeni haraka kuyaendea mambo ya kheri. Lakini hapa Mtume sallama akawaongezea kitu akasema, sab'a, fanyeni haraka hiyo ya kuendea mambo mazuri na kuyafanya kabla hamjafikwa na mambo saba. Kuna mambo saba hayo, usikawie, usikae ukachelewa kuyafanya mazuri, ukawa si mwepesi wa kuyaendea mazuri na kuyafanya kwake, basi mpaka yakaja mambo saba yakakufika. Mtume sallam anatutahadharisha, anatupa onyo, fanyeni haraka kabla hamjafikwa na mambo saba. Kisha akaendelea kusema salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema hal tantadhiruna illa faqran munsiya, hivi je, mnakaa mnakawia mnachelewa kuyaendea mambo mazuri? Hal tantadhiruna, hivi je mnasubiri faqran munsiya, mpaka mfikwe. Hal tantadhiruna illa faqran munsiya, hivi mnakaa mnachelewa kuyafanya mazuri, mnangojea mpaka mfikwe na ufakiri, ufakiri ambao unamsahaulisha mtu katika kutekeleza ibada za Allah. Yaani hapo ulipo una hali yako nzuri, unaweza ukaenda kutekeleza ibada za Allah hata kama hali yako si nzuri kihivyo, lakini bado hujafikwa na ugumu wa maisha kiasi ambacho ukasahau kumtii Mola wako. Sasa hivi unachelewa kufanya mazuri, hal tantadhir, hivi wewe unasubiri mpaka ufikwe na huo ufakiri ambao sifa yake kubwa ni kukusahaulisha yale ya kumtii Mola wako? Mtume sallama anatuuliza. Au ghinan mutghiya, jambo la pili akasema, au mnachelewa mnasubiri mpaka mfikwe na utajiri, muwe na maisha mazuri, utajiri ambao mutghiya, siku zote na kawaida ya utajiri huo humfanya mtu mwenye utajiri wa kiasi hiko akawa ni mwenye kuchupa mipaka, kuvunja sheria za Allah tabaraka wa taala. Amepewa mali, amepewa utajiri mwingi, lakini akawa si mwenye kumshukuru Mola wake. Hal tantadhiruna, hivi mnasubiri hali hiyo iwafike? Sasa hivi unashindwa kuwa na haraka ya kuyafanya mazuri, unasubiri mpaka ufike hali ya utajiri, utajiri ambao utakufanya wewe usiwe ni mwenye kumshukuru Mola wako na kutekeleza ibada na kuyafanya mazuri. Kisha Mtume sallam akaendelea na kusema, au maradhan mufsida, au mnasubiri mpaka mfikwe na maradhi, maradhi ambayo yatakuwa ni yenye kuharibu, kudhoofisha mwili wako, usiwe na nguvu za kwenda kutekeleza ibada kwa sababu ya maradhi uliyokuwa nayo. Unasubiri mpaka uumwe ndio uende ukafanya ibada. Au haraman mufnida, au unasubiri mpaka ufikwe utu uzima, ufikwe na hali ya utu uzima, uzee ambao mufnida utakufanya akili yako iwe dhaifu na nguvu zako ziwe dhaifu pia, alafu ndo wakati huo useme ndio utaenda kuyafanya yaliyokuwa mazuri. Mtume sallama anaendelea kutuuliza, hivi nini kinachokusubirisha mpaka sasa usiwe ni mwenye haraka na hima ya kuyaendea mambo mazuri? Unasubiri mpaka utu uzima, na wapo watu wana ujinga wa kiasi hiki. Sasa hivi yuko na nguvu zake kijana, anakwambia nitaswali ikifika miaka 70 60. Una mkataba na Allah kwamba utafika umri huo? Una uhakika kwamba utafikwa na umri huo? Huu ni ujinga wa wengi katika Waislamu wanakuwa nao, na vijana wengi. Sasa hivi hayupo katika kutekeleza ibada, haswali, hana lolote katika mazuri, anakwambia anasubiri mpaka nifike miaka ya 70 80 ndio nitaanza kufanya ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hivi, mnasubiri hali hiyo? Au mautan mujiza, au mnasubiri kifo, mauti ambayo tayari yapo, alafu mauti hayo yati baghtatan, yanakuja kwa haraka. Sasa hivi unachelewa kuyafanya mazuri, kufanya mema, unasubiri mpaka mauti yakufike. Au Dajjal, au unamsubiri Dajjal afike, au unamsubiri Dajjal afike. Kisha Mtume salama akasema fasharru ghaibin yuntadhar, Dajjal ni nani? Ni kiumbe ambaye kwa sasa hayupo ulimwenguni, ila ni kiumbe mbaya sana ambaye inasubiriwa ujio wake. Akija kiumbe huyu ni mharibifu, hakuna.
Tumuombe Allah tabaraka wa taala katika sala zetu atuepushe na fitna za Masihi Dajjal. Kuepushwa na fitna za Masihi Dajjal ni kutokutana naye. Sasa wewe unasubiri sasa kufanya mema, hauoni mwepesi wa kufanya mema, unasubiri mpaka huyo Dajjal aje. Akishakuja hutoweza kutoka, hutoweza kupata salama, huwezi kusalimika mbele ya huyo Dajjal. Atakupa fitna na utatoka katika Uislamu, utaikana dini yako. Kisha mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au saa, hivi unakawia kufanya mazuri, unasubiri mpaka kiyama kifike? Au saa, au unasubiri kiyama kikufikie? Fasaatu adha wa amaru, kama hujui basi tambua kiyama kiko karibu sana. Kiyama kiko karibu tena, wa amaru, kinaumiza, kina maumivu. Kiyama mazito yake ni makubwa sana, ni makali, kina makali makubwa ambayo hayawezi kuvumilika. Ndugu yangu Muislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatutolea mifano, lakini akituhimiza yote tuhakikishe tunakuwa ni wepesi katika kuyafanya mambo mazuri. Badiru bil a'mali, kuwa na haraka, kuweni na haraka, kuweni na pupa na hima katika kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri. Ndugu yangu Muislamu, hakikisha katika maisha yako usiwe ni mwenye kukaa nyuma nyuma katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Ukisikia jambo hili ni kumtii Allah, unamtii Mola wako, hakikisha unakuwa ni mwepesi na wa kwanza katika kuendea jambo hilo. Lakini vile vile ukijiona umekosea, usicheleweshe toba. Ukifanya madhambi, muombe msamaha Mola wako, jivue na madhambi yale, jutia kwa nini ulifanya madhambi yale, azimia kwamba kutofanya tena madhambi hayo. Usiwe ni mwenye kuishi na madhambi siku zote. Kuwa na haraka katika kufanya toba pale unapokuwa umemkosea Mola wako. Kwa nini tunaambizana haya na kuhimizana? Kwa sababu wewe haujui daftari lako la matendo litafungwa wakati gani, haujui mauti yatakufika wakati gani. Mauti yanakuja kwa ghafla, almautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal. Mauti yanakuja kwa ghafla, uhai unakatika kwa ghafla, alafu kaburi ndio linaenda kuwa sanduku la matendo yako uliyoyaishi hapa duniani. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hakikisha unakuwa ni mwepesi wa kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, maisha ya dunia yasikuhadai, yasikudanganye, wala yaghurrannakum billahi algharur, na wala sheitani asiwe ni mwenye kukudanganya kwa anasa na starehe na mazuri ya muda mfupi hapa duniani. Hakikisha unakimbilia katika kuyafanya yale ambayo Allah tabaraka wa taala anayapenda na kuyaridhia. Hakikisha unakuwa ni mwepesi wa kuomba msamaha kwa Mola wako pale unapokuwa umemkosea. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni tena pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa mara nyingine juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, tunafahamu ya kwamba tupo katika masiku bora, masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Ni masiku ambayo mtu kufanya matendo yaliyokuwa mazuri anapata malipo makubwa sana, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoainisha hilo. Kwa hiyo tunapoambizana na kuhimizana hapa juu ya kufanya haraka, kuwa na uwepesi wa kuendea mambo ya kheri, basi kuzingatia nyakati kama hizi, usikubali kupitwa na nyakati kama hizi, ukawa si mwenye kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Lakini pia ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, inatakiwa tufahamu ya kwamba almubadarati ila alkhairat, mtu kuwa ni mwepesi katika kuendea mambo ya kheri, dalilun ala hubbillahi wa rasuli, ni katika dalili na uthibitisho wa kwamba mtu huyo anampenda Allah na anampenda mtume wake. Mapenzi ya kweli kwa Allah, mapenzi ya kweli kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ni mtu kuwa ni mwepesi, kuwa na uwepesi katika kuyaendea mambo mazuri, mambo mema. Hii ni alama. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, siku zote mtu ambaye imani yake iko sawa, iko hai, huwa anaogopa sana kupitwa na malipo makubwa ama kupitwa na thawabu za matendo mema ambayo ingekuwa atayafanya. Hivyo ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, tuthibitishe uhai wa nafsi zetu, lakini tuthibitishe mapenzi yetu kwa Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa na hali ya uwepesi wa kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu, walikuwa nao kawaida yao yatasabakuna fi taat, walikuwa na haraka sana katika kuyaendea mambo ya utiifu. Yani jambo la kumtii Allah, basi wao wanakuwa ni wepesi sana. Bali si hivyo tu, walikuwa wakishindana, walikuwa na hima, lakini vile vile wanashindana katika mambo mazuri kumtii Allah tabaraka wa taala, mpaka Allah tabaraka wa taala anawasifu ndani ya Qur'ani tukufu katika Suratul Mu'minin aya ya 61 anasema yusari'una fil khairat. Hao masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa yusari'una fil khairat, wana haraka, wanaenda kwa haraka, wana hima kubwa katika kuyaendea mambo ya kheri, mambo mazuri. Wahum laha sabiqun, lakini katika hayo mazuri pia walikuwa wanashindana. Wewe ndugu yangu Muislamu ambaye Allah amekuwafikisha kuwa katika njia ya kheri, njia ya Uislamu, umepata nuru ya Uislamu, basi hakikisha unakamilisha mapito yako katika njia hiyo. Hakikisha unathibitisha Uislamu wako kwa kuwa ni mwepesi katika kuyafanya yaliyokuwa mazuri, wala tatakasa na wala usiingie uvivu, usiwe ni mvivu katika kumtii Mola wako, usiwe mvivu, bali kuwa na hima katika kuyafanya mazuri. Lakini vile vile wewe ambaye umefanya madhambi, wewe Muislamu ambaye umemwasi Mola wako, pengine nafsi yako wakati mwingine inakusuta kwamba mimi naenda msikitini kuswali kweli na hali yangu hii ya madhambi, basi tambua ndugu yangu Muislamu, babu tauba maftuhun, mlango wa tauba, kumwomba msamaha Allah tabaraka wa taala, mlango huu uko wazi, hajakabidhiwa mwanadamu yeyote, bali ni mlango wa Allah tabaraka wa taala uko wazi. Rejea kwa Mola wako, mkimbilie Mola wako, kwani almajalu wasi', uwanja ni mpana kabisa, ni wewe mwenyewe. Rudi kwa Mola wako. Wallahu karimun rahimun, na Allah tabaraka wa taala ni karimu, Allah ni mwenye huruma kwa waja wake. Innahu kana tawwaba, hakika ya Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa kukubali toba za waja wake. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, tutubie kwa Mola wetu pale tunapoona tumemkosea, na wala tusikate tamaa juu ya madhambi tuliyokuwa nayo na tukaona pengine hatukusamehewa. Naomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe miongoni mwa wenye kusikia yaliyokuwa mazuri na wenye kuyafanyia kazi. Lakini namuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe minal mutabadirina ila alkhairat, tuwe miongoni mwa watu ambao wanahima na haraka katika kuendea mambo ya kheri na wenye haraka vile vile katika kuomba msamaha pale wanapokuwa wamekosea. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhab al-qabr. Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ibadallah, inna Allaha